Kuvunja roho ambayo inakuzuia. Ukisikia jina resistance, ina maana ya kwamba it's an opposition, it's a hindrance to your progress. Tunaweza tukasema resistance is a force which acts to stop the progress of something or making it slow. Resistance ama resistance ni nguvu ambayo inakusimamisha ama inasimamisha jambo fulani kutendeka ama kulisababisha liende kwa upole, liende kwa upole, liweze kuwa na delay, liweze kuwa na slow, slow spirit, yani roho ya upole, the spirit of snail, roho ya kinyonga. So tunaposema breaking the spirit of resistance, nataka uelewe ya kwamba this is the spirit ambayo imetatiza watu wengi, na pia resistance is the enemy of your destiny. Kizuizi ama kuzuilika ni adui wa hatima yako. Ni roho ambayo inasababisha usiweze kuendelea, usiweze kufika mahali ambayo Mungu alikusudia, usifanye kile kitu ambacho unastahili kufanya kwa wakati, usiweze kuwa yale maisha ambayo alikupangia Mungu, usiweze kufika ama kuinuka mahali ambapo Mungu alikusudia uinuke. So resistance iko pale kuleta hindrance, na resistance inaweza kuwa katika roho na pia inaweza kuwa katika mwili. Ulimwengu wa kiroho unazuilika na pia ulimwengu wa kimwili unazuilika. Kuna watu wanaweza kuwa vizuizi kwako, kuna maroho yanaweza kuwa vizuizi kwako, yanasema hautapita hapa, hautapata hii kazi. Sijui kama ushaikutana na watu hata katika kazi ile unaofanya kwa ile biashara, wakakuambia hapana, hautaweka biashara yako hapa, na wanakuambia live ukisikia, na ni kweli watafanya juu chini ili usiweke ile biashara pale. Ni kweli watakuzuia usipate ile kazi, usipate ile promotion. Those are resistance, physical resistance. Ni watu ambao unakutana na wao, yale maneno wanakuongelea, wanakuongelea wewe kushindwa, kuweza kulemewa kuendelea mbele. Wako pale kusema ya kwamba wewe hautafanikiwa, hii kazi hautaandikwa, na wanaleta fitina, hii huduma hautatumika, na wanakuvunja moyo. Those are resistance. Ni roho ziko physical, zinakuattack physical, zinakuambia kabisa hautafanya, hatutaona mahali utaenda. Kuna historia moja, pasta mmoja alikuwa anapatiana ushuhuda na ni wa kweli, alisema ni wa kweli, akasema ya kwamba alikoko na mshirika. So alipokuwa anafundisha kuhusu limitation, so yule mshirika wake akaja akamwambia, pasta, mimi nimesoma na niko na qualifications zote ambazo nastahili kufika mahali nastahili, lakini sijawahi pata hata kazi. Lakini kitu kinanishangaza, kila usiku mama yangu unipigia mlango kwa room na anakuja ananiambia, bado uko, tuone kama utaendelea. Kesho anakuja anagonga mlango, ananiambia haujakufa, basi tuone kama utafanikiwa. Na the reality of things ikawa inatendeka hivyo. Hakuna siku alifanikiwa, hakuna siku aliona mafanikio ya masomo yake, kwa sababu there was a spirit inamresist kupitia maneno. So maneno usione ni maneno tu ya kawaida, even words can resist you. Maneno yanaweza kukuzuia, inategemea yamenenwa kivipi na nguvu gani. Kama yamenenwa, mtu akija akikwambia utaona, usifikiri ame make a jokes. Kuna nguvu imemsukuma mpaka akajitoa kuja kukuambia utaona. Na hayo maneno usipoyaharibu yataresist maisha yako. Akikwambia tutaona kama hii nyumba utajenga, na wewe unachukulia ni mitani tu, ah, nitajenga, si pesa niko nazo. Kweli unaweza kuwa na pesa kwa akaunti, lakini maroho yakainuka, pesa ikabakia kwa akaunti na usijenge, kwa sababu kuna roho ya maneno ilinenwa ikaleta resistance katika anga.
Ikasema ya kwamba nyumba hii haitaisha, kazi hii haitafanikiwa, watoto hao hawatasoma. Ni maneno yalinenwa na ukayasikia ukayaona ni kama kawaida, lakini yale maneno yana nguvu ya kukusimamisha, na mengine haukusikia anafanya kazi katika ulimwengu wa kiroho, na yanakuja yanakaa kwa anga yako, yanakuzuia, kwa sababu kuna vizuizi vinavyoonekana na kuna vizuizi visivyoonekana. Na ndio maana unastahili kuwa makini kuelewa ya kwamba je, kwa yale mambo ninayofanya, kwa nini nang'ang'ana? Kwa nini sipati kile natamani? Kwa nini sifiki mahali nimetamani? Kwa sababu inaweza kuwa kuna roho zinakupinga, kuna maroho yamekuzuia, yana resist maisha yako, yana resist progress ya maisha yako, ili usiweze kuprogress. That's why we need to pray, we need to declare and we need to prophesy. We need to declare and decree na kuprophesy maisha yetu yajayo, kusema ya kwamba hautazuilika, kusema ya kwamba hautapingwa, kusema ya kwamba hautarudishwa nyuma. Haleluya! Maana kuna watu wamefungwa na minyororo ya kiroho na yanawaresist kupita mahali fulani. I wish ningepata kakamba, nisaidie na kamba. Maandiko yanasema kuna punda na mwanapunda waliokuwa wamefungwa. Ukisoma watu wa theology wanasema kwamba yule punda alifungwa na mwanaye kwa sababu alikoko hatulii, alikoko anazunguka zunguka akikula mashamba za watu. Watu wa theology, sijui kama ni kweli ama ni elimu tu. So mwenye yule punda akamfunga na akampatia limit ya kwamba hawezi kwenda zaidi ya kamba yake. Ikawa ina resist, akitamani kusonga mahali mwisho wa kamba umefika, hapo ndipo atakuwa. Si ujifunge mguu mwenyewe, maana ukijifunga mwenyewe nitakufungua, nikikufunga mimi hufunguki. Sema amina. Praise be to the Lord. Umenielewa? Lakini unajua mambo ya kiroho yako very sensitive. Sasa kaa hapa, enda kule, enda tutembee, uende, tembea tembea, si uende ndugu, enda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa. Unaona, huyu anatamani kwenda mahali, lakini kuna vitu vinamzuia, haoni. Anatamani kufanya biashara, lakini kuna roho inamzuia. Anatamani kujenga, kuna roho inamzuia. Anatamani promotion, kuna roho imemzuia. Kwa ulimwengu wa kiroho kuna karoho tu kimesema hataenda pale anatamani, hatafanya kile kitu ambacho anatamani, hatafika mahali ambapo alitazamiwa kufika. Maana Mungu alipokuleta duniani kuna mahali unatamani kufika, kuna mahali alikusudia ufike, lakini spirit ya resistance inaweza isionekane na inaweza ikaonekana, na unapoiona itategemea vile utadili nayo, na usipoiona pia itategemea vile utadili nayo, kwa sababu elewa ya kwamba maandiko yanasema vita vyetu si vya nyama na damu, according to Ephesians chapter number 6 verse number 12. Hatupigani katika mwili, tunapigana katika roho. So kumaanisha kwamba kuna vita, kuna kamba, kuna vizuizi ambavyo viko katika roho, na hivi vizuizi vya rohoni tutavishinda. Anasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa rohoni. Praise the Lord. Hii ni roho imemfunga, haioni. Akiangalia nyuma haoni nini kinamzuia, kwa sababu iko katika roho. Akiangalia kuna ukuta, inaweza kuwa saa zingine ni ukuta wa kiroho umejenga kwako, hawezi kuingia. Unajaribu kuvuka mahali hauwezi kuvuka, unajaribu kwenda mahali hauwezi, kwa sababu there are spirits zimekaa pale, zimesema huyu mtu hatutawahi mruhusu. Kama familia yake ilishindwa, kwa nini avuke? Kama watu wa kwao hawajaifika hapo, kwa nini afike? So unaishi maisha ya kung'ang'ana, unaishi maisha ya pamoja, hakuna mahali unaweza ukasonga. That's why Biblia inasemaje? Matthew chapter number 11 verse number 12.
Na tuende polepole uelewe. Kitambo tufike mwisho tutajiachilia kutoka kwa vifungo. Sema amina. We shall pray to release ourselves from every bondages. Na nakufungua, jifungue sasa. Vile unajifungua hivyo ndivyo umereleasiwa. Semeni amina. Aenda kwa amani. Inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni haupatikani kwa nguvu. Haupatikani kwa nguvu. Nao wenye unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio watakaouteka. Tangu nyakati za nani? Za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbingu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu watauteka. That means ya kwamba kama Biblia inasema hupatikana kwa nguvu, that means ya kwamba kuna nguvu zinazuiaga usipate. Kuna forces zinazuiaga usipate. Kuna mamlaka, kuna maneno yanazuia usipate. Na ndio maana Yohana katika kitabu cha Mathayo akatuambia kwamba ufalme wa Mungu utapatikana kwa nini? Kwa nguvu. Na wenye nguvu ndio watakaopokea. So tumeokolewa katika ufalme wa mbinguni. Na huu ufalme wa mbinguni vitu vyake havipatikani kwa sababu tumewish, kwa sababu tumedesire, kwa sababu tumetamani, kwa sababu tumeombewa. Vinapatikana kwa sababu ya nguvu. Na hiyo ndio maana Mungu atatutia nguvu wiki hii, ili watu waende mahali ambapo wanastahili kwenda. Uingie mahali unastahili kuingia. Upokee kile unastahili kupokea. Uishi yale maisha unastahili kuishi. Utumike vile unastahili kutumika. Maana ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watakaouteka. Kuna vitu unastahili kuwa navyo, kuna maisha unastahili kuwa nayo, kuna mahali ungestahili kuwepo, lakini ni nini kimezuia? There is a spirit behind you, inaitwa the spirit of resistance. Imekaa pale kukuzuia usiwahi pata kile. Biblia inasema katika kitabu cha Luka mlango wa 4 mstari wa 18. Luke chapter number 4 verse 18. May God give us grace. Mimi naona watu wakiachiliwa hapa. Nasema naona watu wakiachiliwa. Kuachiliwa kufanya mapenzi ya Mungu. Kuachiliwa kutembea katika maisha waliokusudiwa. Kuachiliwa kuishi maisha ambayo Mungu amepanga. Maandiko yanasema Roho Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Tuanzie hapo. Amenipaka mafuta kuwahubiria watu habari, good news. Watu wanastahili kuzipokea, lakini kuna watu wamezuiliwa kuzisikia. Kuna forces zimezuia. So wako pale tu, mambo mazuri yanatendeka. Unaona, kwa mfano sahii kuna watu wameketi mtaani sahii wako tu pale, hawafanyi kazi yote, wameketi pale sokoni wanaangalia magari. Kuna watu wako tu chini ya miti wameketi tu wanaongea story. Ni nini kimewazuia kwenda kanisani? Their forces, ili wasipate nini? Good news. Na ulimwengu wa kiroho, wao ni masikini wa kiroho. Nikisema masikini wa kiroho, sisemi kuhusu fedha, nasema kuhusu umaskini wa kutojua mapenzi ya Mungu. Maana wakati haumjui Mungu, ulimwengu wa kiroho inakuita wewe maskini. Mbingu zinakuona wewe maskini, maana hauna utajiri wa ufahamu. So ufahamu ni utajiri, sio mali za kuonekana. Unaweza kuwa na mali lakini wewe ni maskini. Unaweza kuwa na majengo lakini wewe ni maskini. Sasa maandiko yanasema Roho Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Lakini kwa nini hao maskini hawapatikani katika hizo habari? Kwa sababu kuna roho imewazuia. Kuna forces zinawazuia watu wasikuje kusikia habari njema, good news. Kuna maroho yamesimama, na ndio maana hayataki watu waende kusikia habari. Hata tukifanya crusade zinawazuia. Those are resistance spirits. Unamwambia mtu twende kwa ibada, anakwambia sijisikii. Si yeye hajisikii, there is a spirit behind him or her. Twende katika maombi, hajisikii. Sitaenda, siku yangu inakuja. Twende kumtafuta Mungu, hajisikii.
Kwa sababu gani? There is a force imeresist maisha yake, haitaki yeye aweze kupata habari njema. Watu wanaweza kuwa wanaombewa wanapona na yeye ni mgonjwa, lakini ukimwambia twende uombewe, anakwambia imani yangu haiko huko. Si yeye, there is a spirit behind him, inamzuia, inasema hautaenda, inasema hautatumika, anasema hautamwabudu Mungu, inasema hautatumikia Kristo. So maandiko yanasema akapakwa mafuta, Roho wa Bwana akashuka akampaka mafuta. Kwa sababu gani? Kuleta habari njema. Mungu atakupaka mafuta wiki hii, ili unapoenda kokote kule, waliofungwa wasisikie habari njema. Maneno yako yatakuwa yanavunja nira kwa masikio ya watu. Maneno yako yatakuwa yanaharibu mierezi ya Lebanoni. Kila utaongea watu wataanza kufunguliwa. Kila utanena watu wataanza kukiamini. Why? Kwa sababu Bwana atakupaka mafuta. Praise be to the Lord. Akaendelea akasema amenipaka mafuta kuwahubiria habari njema. Naposoma katika hiyo scripture, tuende hapo kwanza. First Thessalonians chapter 2 verse number 18 before tuingie katika another scripture. Uone kwa nini watu wanazuiliwa. Because there are spirits ambazo zinazuia watu. Maandiko yanasema kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam, mimi Paulo nikataka kuja mara ya kwanza, lakini shetani akanizuia. Paulo alitamani kwenda kwa Wathesalonike, kwenda kufanya nini? Kuhubiri habari njema, lakini roho ya shetani ikamzuia. Kumaanisha si Paulo amezuiliwa, ni Wathesalonike wasisikie habari nzuri. Haleluya! Lengo la shetani alitaka Wathesalonike wasifikiwe na Paulo. Ndio maana mara ya kwanza akajaribu, mara ya pili, kwa sababu Paulo alikuwa na good news. Kwa hivyo yeye hangehitaji good news, watu walihitaji ni Wathesalonike, wakazuiliwa. Hapa ndipo unastahili kuwa very wise katika maisha yako ya kiroho, maana even men, women, men can hinder you to hear good news. Watu wanaweza wakakuzuia kusikia habari njema. Watu wanaweza wakakuvunja moyo kusikia habari njema, na ndio maana unastahili kusimamia haki yako, kufungulisha vitu vyote vinavyostahili kuja kwako vikuje pasipo kuzuiliwa. Nitakufundisha kuhusu kuomba, ndio uelewe vitu ambavyo unastahili kupata upate, vile haustahili kupata visije kwako, kwa sababu shetani akikuzuilia vitu vizuri anaachiliaga vitu vibaya, na vile vitu vibaya vikija kwako unaona ni sawa, lakini si sawa. Ni mpango wa shetani ili alete distraction katika hatima yako. Anaweza akaamua kuzuia watu wazuri, akaleta watu wabaya kwa maisha yako. Akazuia vitu vizuri, akaleta vitu vibaya. Akazuia idea nzuri, mawazo mazuri ya kukufanikisha, akakuletea mawazo mabaya ya kuleta distraction. Ukaona kile unawaza ni cha sawa, lakini kumbe si cha sawa, ni shetani amezuia wazo baya. Wewe unaona katika familia, wewe umekaa na mtu, umeolewa na mtu ama umeoa mtu, mumekaa naye alafu unasikia karoka nakwambia muachane, na unachukua hatua kweli, mnaachana. Wewe unafikiri ni mawazo ya Mungu yale? Because it's a spirit ilitumwa kukuresist usikae katika hiyo ndoa, usikae na huyo mume, usikae na huyo mke, na utakusanya virago, utaenda na utasema kabisa mimi siendi. Alafu shetani kwa sababu hataki urudi pale, anaenda na kuandalia mtu mwingine kule ama mke mwingine. Unaenda unaingia, unasema nilipotoka hapa si nimefunguliwa mlango, si nimeenda nikaolewa tena, si nimeenda nikaoa tena. It's okay. Unaweza kuwa umeoa tena, umeolewa tena, lakini is it the will of God? Maana ni nini kilikutoa pale? Ni roho gani ilikataa usikae pale? Maana there are spirits ambazo zinakuresist usikae mahali pa sawa. Hata katika kanisa kuna roho zinakuresist usikae katika hiyo kanisa, na hapo ndipo Mungu alikutuma, lakini zinakuja zinasema hapana, tusimzuie, tusimruhusu kukaa hapa, tumtoe katika madhabahu, tumresist asikae katika madhabahu. Na kama watashindwa kukutoa, watakuresist kufanya kazi ya Mungu. Kuna mshirika hataki kutoka, hataki kuenda, hataki kuhama na hataki kufanya kazi ya Mungu.
Basi akatangaza, jamani, tufanyeni hivi, hataki. Haya basi, kama hautaki kufanya hapa, si uende kanisa nyingine. Haendi. Ni roho inamresist, ilishindwa kumtoa, sasa imemzuia asitumikie Mungu. Sijui kama tunasafiri na wewe vizuri. Na tuende polepole tu uelewe. Ndio wakati ukianza kuomba ujue kwa nini shetani huzuia watu. Kwa sababu anazuia watu akiwa na sababu na lengo. Hazuii watu akiwa anakupigia makofi. Anazuia watu akijua kwamba nikikuzuia kuna faida nitapata katika ufalme wangu, na kuna vitu utakosa katika maisha yako. Na ndio maana nilipokuombea nikakwambia nimekuachilia kwa sababu ya kufanya kazi ya Mungu. Kwa sababu kuna watu kupitia kutumikia Mungu maisha yao yatakuwa ya amani, yatakuwa na ulinzi, yatakuwa na furaha, yatakuwa na mafanikio. Lakini anajua kwamba chanzo cha wewe kufanikiwa ni kutumika. Chanzo cha wewe kuinuka ni kutumika. Chanzo cha wewe kulindwa ni kutumika. Chanzo cha wewe kubarikiwa ni kutumika. Anasimama na kuresist. Unaweza kuwa kanisani lakini hakuna siku unaweza kutumikia Mungu. Unaweza kuwa kanisani lakini hakuna siku unaweza kuomba. Unaweza kuwa kanisani lakini hakuna siku unaweza kumtolea Mungu. Unaweza kuwa kanisani lakini hakuna siku utasimamia uaminifu, utasimamia utakatifu, utasimamia haki ya Mungu. Kweli uko katika kanisa lakini mambo mengine hautafanya. Yale yaliyokusudiwa katika neno la Mungu hautayafanya. Kwa sababu gani? There is a spirit inakuresist. Imekuacha uende kwa madhabahu, imekuacha uende kanisani, imekuacha uokoke, lakini inakuzuia kufanya mapenzi ya Mungu. Maana inajua katika mapenzi ya Mungu hapo ndipo nimekukamata, hapo ndipo nimekushindia. That's why kuna many believers who are idle in the church of God. Wako idle tu. Ukimuuliza wewe ni mshirika, yeye ni mshirika. Unafanya kazi gani? Ah, mimi niko tu, mimi naendaga kusikiza ibada. Uko katika department gani? Ah, siko tu, mimi niko ni mshirika. Hata pastor ananijua. Wewe ni mwimbaji, wewe ni mwombezi, wewe ni mtoaji. Ah, mimi niko tu, mimi ni mshirika. Ni wa Sunday best, lazima Jumapili niende kanisani. Na ukiwa kanisani unafanya nini? Ah, mimi niko tu pale, namngojea Bwana. Angalia jirani yako, muulize kanisani unafanyaga nini? Amuulize tu. Maana kila mmoja anastahili kufanya kazi ya Bwana. Na si lazima ushike microphone. Kuna kazi unastahili kufanya. Ndio ujue kwamba kuna roho zimekuzuia, na lengo lake ni kwa sababu hazitaki ubarikiwe. Sasa maandiko yametuambia vizuri, Roho ya Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwatangazia maskini habari njema. Kwa nini habari njema? Kwa sababu kuna mambo yaliyo mema unastahili kuyasikia, lakini shetani amekuzuia. Anapokuzuia kufanya mapenzi yake, anahakikisha hautasikia yale mema, hautapokea yale mema, hautapokea yale mazuri. Na ndio maana amesema kutii na kuamini. Ukiamini na kutenda utakula mema ya nchi. Kwa nini? Unaamini lakini hautendi, ndio maana haukuli. Unatenda lakini hauamini, ndio maana haukuli. Unaamini na unatenda, ndio maana unakula. Ni nini shetani hataki? Upokee yale mema. Kwa nini hataki? Maana anajua ukipokea mema maisha yako yatabadilika. Nilikwambia hakuna siku shetani atakupigia makofi wakati umefanikiwa. Hakuna siku atakusapoti wakati unafanya kazi ya Mungu. Kila mara atakuja kukuzuia usifanye. Tuendelee na ile scripture. Roho wa Bwana yu juu yangu. Luke chapter number 4 verse number 18. Luke 4:18. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Kuna watu wamefungwa, they are resisted katika bondage, captivity. Hawawezi kutoka mahali ambapo waliopo. Na ndio maana every moment unatamani kutoka hapo, haujawahi toka. Maandiko yanasema wana wa Israeli, kitabu cha Exodus, I think kuanzia mlango wa 9 hapo kuendelea, Biblia inasema kwamba Mungu alimtuma Musa kwenda kwa Farao kumwambia aachilie watu wangu waende mahali ambapo wanastahili kwenda. Lakini Biblia inasema kwamba moyo wa Farao ukawa mgumu, akasema sitawaachilia, hawataondoka. Ni nini kinawazuia wasiondoke? Wanatamani waondoke, lakini shetani, Farao amesimama, amesema hamtaondoka. Ni wangapi wametamani kuondoka katika madeni? Lakini kila mwezi lazima ukope.
Sasa hivi unaomba Mungu, mwezi huu sitakopa, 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 ngoja imalizike mwezi. Wewe ndio huyo na kikapu chako kwa soko. Mpatie tomato za shilingi 200 nitakulipa. Mpatie tomato sijui unga sijui wa nini nitakulipa. Umeishi hivyo. Umetamani kutoka kwa Fululiza, sijui ni Fululiza mafuliza. Haujawahi toka hapo. Unakopa ndo ulipe, ndo ukope ulipe. Sasa unabakia na nini? Na deni. Unakopa ndio ulipe, ukilipa unakopa ndio ulipe. Inaitwa ni ka square ka kiroho, ka rectangle ka kiroho. Ni nini imesababisha? Umetamani kutoka hapo, lakini kuna roho inakuzuia, inasema hautatoka hapo. Kuna watu wametamani hata kuacha dhambi, kuna watu wametamani kuacha hata mabaya, lakini kuna roho imesema hautatoka hapa, utaishi hapa hapa tu. Kuna watu wametamani kutoka hata kwa magonjwa, lakini familia ina rotate. Ukipona mzee kama sasa kuna roho ya sijui kukungunya ama sijui inaitwaje ile? Chi. Inaanza na chi. Oh, chi kungu. Huo ugonjwa na mashetani. Hata hiyo jina yenyewe tu inakaa kimaajabu maajabu. Unakuta baba, mama, watoto. Baba, mama, watoto, magonjwa. Hauwezi kutoka hapo. Lazima kila mtu. Na ndio maana unakuta katika wardrobe kuna madawa mengi. Nataka twende polepole jamani. Sio usihubiri, leo nakwambia maneno ya kukwambia. Ndio ukikasirika na hiyo roho ukasiriki kweli. Hii roho ya kukuzuia haitaki utoke hapo. Amenipaka mafuta, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Jina wafungwa kumaanisha anaishi hapo. Sasa hii tukienda pale Kilifi Prison, twende Shimo la Tewa, twende Manyani, twende Kamiti, twende zile prison zote, kuna watu wanaishi pale wafungwa, na kuna watu wameshtakiwa miaka yote, wamefungwa miaka. Kuna watu wameambiwa watafungwa maisha kwa sababu ameitwa mfungwa, na ndio maana anaitwa prisoner, mfungwa. Mfungwa hata nguo anazovaa ni tofauti na zako, anavaa nguo za rangi moja, na ndio maana Wakenya wanavaa za mistari mistari. So ukiwa mfungwa katika roho, huwa umepewa maisha mamoja. Kama ni maisha ya madeni ndo hayo, kama ni maisha ya magonjwa ndo hayo, kama ni maisha ya kutoendelea ndo hayo, kama ni maisha ya aibu ndo hayo. Hakuna siku utaipo. Ukiamka asubuhi unavaa aibu, ukiamka asubuhi unavaa laana, yaani kwa sababu we ni mfungwa. Ni roho ina resist. Ukienda katika malango, siku hiyo tulikuwa tunaenda kuhubiria wafungwa kule, kuna barriers. Hata wewe haujafungwa, unapoingia pale kuna sheria zimewekwa. Lazima uache sijui kitambulisho, lazima upeksheniwe, uingie mngojane, ndio geti nyingine ifunguliwe, na mkishaingia ifungwe. Alafu mkianza kutoka mnatoka mmoja mmoja. Nakaa hapo, alafu unaambiwa wewe ni nani? Maana mmeandika majina, unatajwa jina, likitajwa ndo unatoka. Likitajwa ndo unatoka. Ni kwa sababu gani? Hiyo area iko na roho ya ufungwa. Na ndio maana hakuna uhuru wa mtu kutoka pasipo ruhusa ya yule mfalme. Sasa ulimwengu wa kiroho kuna watu wamefungiwa hivyo, na ndio maana kweli unajiombea, lakini hauna authority ya kukutoa hapo. Sasa Kristo akasema amepakwa mafuta kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. That means ya kwamba ili utoke hapo you need another authority ikutoe. Sasa nikikwambia kwamba ukiwa tayari wiki hii utafunguliwa, kuwa tayari, maana there is above authority ambayo inaenda ku break every yoke. Haleluya. Anaendelea anasemaje? Na vipofu kupata kuona tena. Kuna watu hawaoni, haujawahi ona mafanikio kwa sababu ni kipofu, haujawahi ona baraka, haujawahi ona kuendelea. Ulizaliwa mahali kwa shida, unaishi kuona shida, haujawahi ona mambo mapya. Unayaoneaga kwa majirani, lakini kwako hayajaitangazwa. Ushawahi ona mtu amekaa katika kanisa lakini hajawahi shuhudia muujiza? Watu wanasimama, they testify miracles because they have seen God in their family, lakini hakuna siku ameona, kwa sababu ni kipofu katika ulimwengu wa kiroho. Haujawahi ona promotion.
Tokea uandikwe hiyo kazi, watu wanakuja wanakupitilia hapo. Uliwatrain, lakini wanakupitia, wanakuwa bosi wako, wanaanza kukucontrol, na wewe ndio uliwapokea kwa kazi. Kwa sababu gani? Umefungwa macho, hauwezi kuona. You cannot see promotion. You cannot see favor. Why? Because you are in the bondage of resistance. Roho ya kuresist imefunga malango yako usione. Alafu akamalizia kuacha huru walioteswa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Waachiliwe huru walioteswa. Maana kuna watu wameishi katika mateso, lakini because of the anointing kuna uhuru utakuja kwa maisha yako. Sema amina. Sema tena amen. Mpatie Yesu makofi. Praise be to the Lord. Sasa Exodus chapter number 9 verse number 35. Tuanzie hapo. Maandiko yanasemaje? Moyo wa Farao ukawa ni mgumu, naye hakuwapa wana wa Israeli ruhusa waende zao, kama Bwana alivyonena kwa kinywa cha Musa. Hakuwapa ruhusa, he resisted them. Akawaambia, hamtatoka kwa mikono yangu, mtakaa hapa hapa, hakuna kuondoka, hakuna kufanikiwa, hakuna kubarikiwa, hakuna kuinuka, mtakaa hapa hapa. Ni nini hiyo? Ni roho imeinuka, imesema kwamba imeingia ndani ya mfalme, ikasema hawatatoka. Do you know that? Nimefundisha leo mchana tulipokuwa tunaomba hapa, nikawaambia kuna watu wameshikwa, hawawezi kuachiliwa. Kwa nini kimewashika? Even their family bloodline, damu ya kwao, damu ya kwenu tangia mwanze hakuna mtu aliinuka akaokoka. Sasa wewe umeokoka na ile damu inasema hatutaki waokovu katika hii boma, na ndio maana unakuta roho ya backsliding inakufuatana. Unajaribu kusimama lakini unaanguka. It's not your wish, because of the spirit ya Farao inasema hakutaokoka mtu hapa, inakuzuia kuondoka katika mila zao. Kuna watu wameruhusiwa kwenda kanisani lakini hawajaruhusiwa kuwa katika kanisa za kiroho. Roho inakutuma katika roho za kidini, mahali ambapo haitagusa ufalme wao, mahali ambapo hautaambiwa funga na kuomba, mahali ambapo hakutakuwa na nguvu ya shetani kuangushwa. Mtaenda mtaomba tu maombi ya kitabuni, mtaandikiwa, alafu mtasoma, alafu mtatoka, mtaambiwa endeni na amani, lakini hauna amani. Ulimwengu wa kiroho wewe ni mfungwa, haujatoka mahali. Unaambiwa enda na amani na unatoka na kifua chako kikuu. Unaambiwa nenda na amani na unatoka na magonjwa yako. Unaambiwa nenda na amani na unatoka na madeni. Unaambiwa nenda na amani na hakuna siku umepata kazi. Kwa nini? Hawakukuruhusu kuingia. Na ndio maana ukijaribu kuhama kanisa unaambiwa kanisa ya kwenu umehamaje? Hii ni kanisa ya nyanya yetu, ya baba yetu, ya wazazi wetu, ndio walianzia hapo. Wewe umetuletea dini zingine. Si wewe, ni spirit ya Farao, haitaki uachiliwe. Ujue ukweli. Inakuresist kuelewa mapenzi ya Mungu ni nini. Kwenu hakujawahi achiliwa mtu kuweza kufanikiwa. Unajaribu biashara, biashara inaenda inafungika. Kwa nini? Ukirudi katika background ya kwenu, ilisema kwenu hatutawahi ruhusu mtu kuwa na biashara. Sasa we ni nani kuja kutuanzishia biashara? That's why ukitaka kufanya vitu ambavyo watu wa kwenu hawajafanya, enda kwa madhabahu ya Mungu. Uanze ukiwa na madhabahu. Altar ya Mungu is the source of any progress in your life. When you start with the altar of God, you will conquer every opposition and resistance zilizo mbele yako. Kwa sababu kwa nini watu wa kwenu hakukuwa na biashara? Kuna roho iliwazuia kusiwepo na mtu wa biashara. Kwa nini wakati wa kwenu hakuna mtu alisafiri nje ya taifa? Kulikuwa na roho iliweka mipaka, hakuna mtu atavuka katika taifa la Kenya. Sasa wewe unatafuta passport, unatafuta visa, na ndio maana ukienda embassy unanyimwa. Ukienda kwa passport unalipia passport, imekaa miezi 6, ukienda unaulizwa haijakuja, mwisho unaambiwa zilichomwa kwa sababu hamkuchukua. Unaulizwa hukupata message, ukija kuangalia umeangalia too late. Message inaingia wakati zishachomwa, ndio kimessage kinaingia, come and collect your passport. Alafu umewekewa limit, ukaambiwa kwamba if you collect before, if you don't appear before this date, Your passport itakuwa nullified. Sasa ile siku umepata 2 weeks after ndio umepata hiyo message. Ha, ukiangalia date imepita. Ukienda unaambiwa tulikuwa tumepanga. Msiende. Msipitishe wiki, ulipitisha sasa imechoma. Apply upya tena. Alafu unakosa pesa ya kuapply. Ulilipa 6500 sasa na ulifanya kukopa. Ukachanga almost karibu 3 months ndio ukapata hiyo 6000. Ukaenda ukaapply passport. Ni nini? Kuna spirit na resist. Ilisema kwamba kwenu hakuna mtu atavuka nchi ya nje. Sasa wewe watafuta passport kama nani? That's why nikakwambia rudi katika madhabahu. Come back to the altar. Then you seek more power ku break. Maandiko yamesema watapata kwa nguvu. Tangu wakati wa Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu utachukuliwa kwa wenye nguvu. It's only the power of God who can help you to break limitations, to break resistance in your life, to break resistance in your family. Sasa maandiko yanasema moyo wa Farao ukawa mgumu, naye hakuwapa wana wa Israeli ruhusa waende zao. Wangestahili kuondoka hapo, ungestahili kuondoka kwa hiyo jamii ambayo iko katika mateso. Mungu akakuinua ukawafungulia mlango wasiishi katika mateso, lakini kuna roho imekataa, imesema mtaishi kama vile babu aliishi, mtaishi kama vile wazazi waliishi, hautakuja na mambo ya kigeni katika hii familia. That's why unakuwa resist. Inasema there is no progress in your family, no progress in your finance, no progress in your ministry, no progress in your salvation, kwa sababu imekuresist. Farao amekataa, the miungu ya familia imekataa, miungu ya kabila imekataa. That's why nikakufundisha nikakwambia there are tribes ambazo zinakontroliwa na miungu. Every tribes in Kenya iko na mungu wao. Ukija hapa Giriamani kuna mungu wao, wanaamini about Mekatilili Menza na spirit za kaya. Ukienda kule Ujaluoni kuna miungu ya Wamweri, wanaamini ya kwamba spirit za yule joka mkubwa. Ukienda kule Central wanaamini mlima. Ukienda Ukambani wanaamini sijui Kamute sijui nini. Ukienda kila tribes ziko na miungu yao, na hiyo miungu inasimamia kama the spirit ya Farao. Hiyo roho ya Farao inawazuia watu kuachiliwa, ina resist watu wasiondoke kwa miungu yao, na ndio maana unaokoka lakini bado uko na kimila cha kikwenu. Unaokoka lakini bado utaitanishwa na itikadi za kikwenu. Mtoto akizaliwa lazima umpeleke kwa kimila, aende atemewe mate na babu, aende arambwe kisogo na babu, aende apuliziwe uteo. Niliona kuna tribe ya kwetu mahali wakizaliwa watoto wanawekwa katika uteo ungo, alafu wanazungushwa katika jogoo, jogoo anawekwa chini, alafu anazungushwa uteo. Sema abarikiwe huyu mtoto, amekuja hata wacha mila zetu, maana mwacha mila ni mtumwa. Alafu anarudishiwa akiwa na kisunzi cha uteo. Na ndio maana huyo mtu akijaribu kwenda mbali, hiyo roho inamzungusha zungusha tu, anarudi the same position. Kwani endeni mchunguze kabila za kwenu zile zinafanyaga. Kuna mambo yanafanyika katika siri. Niliombea mama ametoka Ukambani Machakos, aliambiwa na vile umepata mtoto mlete tumbariki. Mama akamchukua maji akatukutua kwa mdomo, afu akamtemea mate, akasema nimekubariki, mtoto huyu afanikiwe. Mate anapotoka kwa kinywa ametoka kwa sababu gani? Aidha umesikia harufu mbaya ama unaumwa, si ni kweli? Hakuna mtu ametema mate akisikia kitu kitamu. Sasa hiyo ni spirit ya nuksi imepatiwa katika huyo mtoto, na tulipomwombea ikawa ina manifest kwa sababu aliwekewa laana. So ni spirit ya Farao imesema hatatoka katika hii familia ya kwetu, hatatoka na unganisho na miungu mingine. So unabakia ukiwa resist katika yale maisha yako, na ndio maana kweli umeokoka, lakini hautawacha mambo ya kimila. Brother mmoja alikuwa anaimba, very powerful singer, akiimba roho wa Mungu anatoka, anashuka, watu wanajazwa. Akaoa binti katika madhabahu, pia alikuwa na Roho Mtakatifu, anajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Wakapata mtoto wa kwanza. Brother akamwambia, sasa kwetu tukipata mtoto wa kwanza lazima apelekwe kwa nyanya abarikiwe. Sisi akamuuliza, si tumefundishwa na pasta wetu ya kwamba mtoto anakuja kudediketiwa katika madhabahu, Akasema huyo ni pasta wenu, mimi najua kwetu nyanya yetu alitufundisha hivyo. Niambie, huyu ni ndugu anaimba roho anashuka, lakini bado hajaachiliwa, bado hajaachiliwa na miungu ya kwao. Farao amesema hataondoka, atabakia hapa. So ukiona maandiko yanasema moyo wa Farao ukawa mgumu, kabila ya kwenu, roho ya kabila ya kwenu inaweza kuwa ngumu isikuachilie. Unazuilika kutumikia Mungu, unazuilika kupokea baraka za kiungu, uishi katika maagano ya kwao, uishi katika tambiko za kwao. Na ndio maana kuna watu hawezi ukaachiliwa kuacha dhambi, hauwezi ukaachiliwa kuacha pombe, hauwezi ukaachiliwa kuacha ukahaba, maana tayari miungu ya kwenu iko na hizo spirits. Hauwezi kuachiliwa kuacha masengenyo, hauwezi kuachiliwa kuacha ubaya. Why? Because the gods of your father. Sikia Joshua chapter number 25, 25 15, I think. 24 15, yeah, 24 15. Sikia maandiko vile inasema. Inasema, nanyi kama mkiona vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ya baba zenu walioabudu, walioitumikia ng'ambo ya mto. Tukwamia hapo. Je, itakuwa miungu ile mlitumikia ya baba zenu ng'ambo ya mto? Kumaanisha our fathers kuna miungu waliabudu. Your great grandfathers kuna miungu waliabudu. Sasa niambie, usipo deal na hizo forces haziwezi kukuachilia. Saa hii ukienda kwa uzao wako wa tano ama ule uzao your great great grandfather, mahali damu yako ilitokea. Do you know lineage ya Kristo? Nilisoma kuhusu about line ya Kristo kuanzia, unajua Kristo kutokea kwa Adam mpaka mahali Yesu Kristo anazaliwa ni uzao wa 142. The 142 generation. Nilisoma hiyo nikawa nafuatilia majina ya Kristo mahali alitokea kuanzia kwa Adam alipozaliwa Adam akazaliwa Abel, Abel akauliwa, alafu akamreplace kupitia Seth. Seth alireplace Abel. Abel ndio koko uzao wa Mungu. So shetani alikuwa anataka kudeal na uzao wa Kristo kuanzia wakati wa Adam. Na ndio maana Adam alipozaa Abel na Kaini, Kaini akamuua Abel ili ule uzao ambao utakao kuja usiweze kufanikiwa. Lakini Mungu akaachilia replacement kupitia Seth. Ukiendelea kwa Seth itakuja mpaka kwa kina Noah, itaenda itaenda mpaka kwa kina Ruth, iende mpaka kwa kina Boaz, itokee mpaka kwa nyumba ya Daudi, iende mpaka mahali Yesu Kristo amezaliwa. So kwa nini Kristo hakuunganishwa na uzao wa Kaini, akaunganishwa na uzao wa Abel na Seth? Kwa sababu kuna generation ambayo wengine tumetokea zinatuhinda, zinaturesist kutumikia Mungu. Na ndio maana unastahili kufocus, uelewe generation mahali ulitokea ni wapi. Maana hautazuiliwa kwa sababu una sababu ama ni kupenda kwako. Utazuiliwa kwa sababu wale ambao ulitokea kuna vile walitaka familia yao iwe, kuna vile walitaka jamii yao iwe, kuna vile walitaka maisha yao yawe. Sasa wewe ulipokuja ukajua Yesu Kristo, sasa umeingia umetoka kwa laini yao, how do you expect watakuachilia uende pasipo kukuzuia? Na ndio maana people are focused, they are suffering from the spirit of resistance. Unakuta kuna vitu unatamani haupati, kuna maisha unayatamani hauyapati, kuna hatua unatamani kupiga upigi. Hata katika wokovu unang'ang'ana kuomba, katika wokovu unang'ang'ana kutumikia Mungu, katika wokovu unatamani kumuona Mungu lakini haumuoni. Kitambo umeone mpaka ung'ang'ane, mpaka upigane, mpaka uishi kwa maumivu ndio uone baraka za Mungu. Why? Because there is a spirit ina resist maisha yako. Farao akasema hawatatoka hapa. Sasa Mungu, Yoshua akasimama, kama ni miungu ya baba zenu mtaitumikia. That means ya kwamba they are forefather spirits ambazo they resist our lives. They resist our bloodline. Zinazuia damu yetu isiweze kutumikia Mungu. Kile walichoaminia ndio wanataka tuaminie. That's why unaona siku hizi hiyo roho inarudi katika taifa, inarudi katika ulimwengu. Watu wameanza kuabudu miungu ya kale. Watu wameenda katika shrines, watu wameenda kwa mababu, watu wameenda kwa ile miungu iliyokuwa inawaitishia mvua, iliyokuwa inawaitishia wanyama, utajiri.
They believe on that. Wamesema mambo ya dini is a foreign religion, ililetwa tu na wakoloni, so ni kucolonize mawazo yetu. Wametucolonize tukaanza kufuata itikadi zao, lakini the real thing ni kuabudu miungu ya babu zetu. Kuna brother alikuwa ameokoka kanisa hili, very honor brother, alikuwa very humble na alikuwa na spirit ya humility, lakini ndugu alipoenda taifa lingine akanipigia simu akaniuliza, "Pastor, nataka uniambie." Huyo ni ndugu nimemwombea akaenda. "Nataka uniambie hii mambo ya uokovu, kwa nini ikatureplace na mambo ya dini za kikwetu za kale? Babu zetu walikuwa hawana shida, hawaombi na walikuwa wanavuna mavuno. Babu zetu walikuwa hawaombi na walikuwa wanatoa mifugo inajaa, walikuwa wanaishi maisha pa magonjwa, si lazima wangeenda hospitalini, walikuwa wanatafuta. Mbona sisi tuko kanisani na tunapitia hiyo shida?" Nikajaribu kumwelezea kuhusu Kristo, akasema hapana, unajua dini ya Ukristo ilikuja na wazungu. We akaanza kuniambia, nikamwambia haya, nihubirie sasa. Akapiga injili ya kwao na akasema mimi nimeamua kuanza kuabudu miungu ya babu zetu, so usinihesabu kuwa mshirika wako tena. Na akafuga rasta na akawa anaanza kuabudu miungu ya kwao. Usiku anaamuka anapiga chini kwa ninio miungu, akiita sema, babu zangu waliokufa fufukeni, munilinde, fufukeni, munibariki. Ni nini imemzuia akamrudisha kule? The spirit of Pharaoh haitaki aachiliwe. Na ndio maana kuna watu wengi tumekuwa resist kwa maisha hayo. Unashangaa kwa nini mambo mengine yanatendeka. Paulo anasema kuna vitu sistahili kutenda, lakini najikuta nimefanya. Ni nini namzuia asikae katika utakatifu? Ni nini namzuia asikae katika kile ametamani? Kwa sababu their spirits zinamresist. Sasa Joshua akasema, aidha mtatumikia miungu ya babu zenu walioabudu miungu ya pili, ama miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Do you know that mahali tunaishi there are gods? Ile town unaishi kuna miungu, na ndio maana nikakufundisha last week but one kuhusu malango. Unapoingia mahali, elewa kuna malango yamefunguliwa ya kiroho na ya kimwili. Ya kimwili ni yale ya kaunti mahali unaingia. Kwa mfano malango ya kaunti ya Kilifi yako pale Mtwapa. Ukiwa unaingia tayari yale ni malango ya Mtwapa, ndio umeingia another county yako wazi unayo. Lakini kuna malango ya kiroho, na haya malango ya kiroho yanapitisha vitu vizuri ama vibaya, yanaweza yakakuruhusu uingie ama usiingie. Na nikakwambiaje, unaweza kuwa Kilifi lakini haujaruhusiwa kuingia Kilifi. Ulipofika katika malango ukakataliwa. So uliingia Kilifi kimwili, lakini kiroho hauko, na ndio maana resources za rohoni hauwezi kuzipata. Utapokea vitu vya mwilini, na vitu vya mwilini ni vile ambavyo vimetamkwa na wale wazee 25 walio katika malango, wakasema mji huu utakuwa sufuria na wale wakao watakuwa nyama. So ile roho inafanya kazi Kilifi ndo itakuwa ina take control kwa maisha yako, kwa sababu uliingia Kilifi kimwili, lakini kiroho haukuingia. Na ndio maana chochote unachofanya hakiwezi kufanikiwa, kinazuiliwa, maana ushindi wako lazima uanzie rohoni, ndipo umanifest katika ulimwengu wa kimwili. So kuna watu tumekuwa resist katika roho, lakini katika mwili tuna function na kung'ang'ana, tuna function na kumangaiko, tuna function na pain. Hakuna siku utapata amani katika mji huu, hakuna siku utapata furaha katika mji huu. Hata ukitaka pesa yoyote, mpaka ung'ang'ane, mpaka kuwe na maumivu. Why? Kwa sababu uliingia kimwili, lakini kiroho haupo. So roho zilizokuwa katika malango zikakuzuia, zikasema hautaingia. Paulo akatuambia, akasema ya kwamba nimefunguliwa mlango mzuri wa kunifana, lakini wapo watu wanipingao. Hao watu hakuwaona, lakini wakuwa wanafanya kazi katika kiroho. Ameona this door ni mlango wa kunifana, lakini ni nini kinanizuia nisiingie? Ni roho gani inanipinga nisiingie? That's why unaweza kusikia kuna opportunity imetokea na ukatajwa katika hiyo opportunity, lakini hautaingia. Ukasikia kuna promotion inakuja na ukaandikwa jina kwa hiyo promotion, lakini wewe hautaingia. Ukasikia kuna kazi imewekwa Na ukatajwa katika hiyo kazi mtu fulani anafaa, lakini hautaipata. Ukaona tayari ndoa imefunguka na hata mtu akakufuata akakwambia nataka kukuoa, lakini hata hawai kuoa. Why? Kuna mlango umefunguka mzuri, lakini kuna watu wanakupinga. There are people who are resisting you. Wanasema hautaingia hapa, hautaingia zaidi ya hapa. Why? Miungu ya ule mji tuliokaa. So wakati tunapokaa katika miji, lazima tuelewe ya kwamba they are gods of this land na they are gods of our fathers, mahali tulizaliwa. Unaweza kusafirishwa na hizo roho zikakuleta zikaanza kukutawala mahali hapa. That's why uko hapa umeishi Kilifi, lakini kila usiku unaotaga ukiwa kwenu Murang'a, na utaamka utuambie, jana nimekuwa Murang'a. Ulienda saa ngapi? Hatukuona. Nilienda kwa ndoto na nimekutana na wajomba hapo, tukaongea hata tukanywa chai. Ni nini kilipeleka Murang'a? Miungu ya kwenu ilikubeba ikakupeleka katika roho ikakuweka pale Murang'a. So ni nini kilikokuwa kinafanyika kule Murang'a? Ukawa unaishi maisha ya taabu. That means ya kwamba the same spirit ndio utaishi nayo hapa. Ulitoroka Murang'a kwa sababu haukuwa na kazi. Sasa umekuja Kilifi, unaota ukiwa Murang'a, the same spirit haukuwa na kazi Murang'a ndio itakuwa hapa Kilifi. Ndio maana ni vibaya sana ukiota uko kwenu. Amka vizuri, upingane na hiyo roho, maana miungu ya kwenu inakulisha, miungu ya kwenu inakukava. Semeni amina. They can resist you. Sasa Joshua anasema mimi nimeamua and my family, I'm releasing myself to serve God. Amejitoa katika hicho kifungo, na hiyo ndo tunaomba leo, Mungu akurelease kutoka kwa any resistance, either ni financial resistance, maana pesa inaweza ikazuiliwa, unaiona lakini hakuna siku imekuwa katika unaweza ukaota hata katika ndoto umepokea, lakini katika mwili haupokei. Katika ndoto unaona ukiwa na vitu vizuri, lakini kwa mwili havipo. Kwa sababu gani? Manifestation ya kimwili vimezuiliwa, lakini ya kiroho viliachiliwa. Semeni amina, semeni amina. May God give you grace. Daniel chapter number 10 verse number 12. Daniel chapter number 10 verse number 12. Ile utaenda kusoma 1 Corinthians chapter 16 9. Hapo Paulo alizuiliwa mlango asiingie mlango mzuri. Chapter number 10 11. 10 11. Akaniambia, Daniel, mtu upendaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame wima, maana nimetumwa kwako sasa. Na aliponiambia neno hili, nilisimama nikatetemeka. Tuendelee. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako kufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. 13. Lakini mkuu wa mfalme wa Ajemi alinipinga siku 21, bali tazama, yupo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na ufalme wa Ajemi. Sema amina. Sikia, Danieli alianza kuomba, alipanga ataomba maombi, lakini maandiko yanasema alipoanza kuomba jawabu lake likaachiliwa. So Mikaeli nani aitwaje, malaika alikuwa anaitwa Gabrieli. Gabrieli is a messenger wa kuleta jawabu zetu. Mikaeli ni wa vita. Nitakuja kufundisha aina za malaika ambao unastahili kuwafahamu na hata kuwatumia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hatustahili kuabudu malaika, tunastahili kuwa command watufanyie vitu. Sasa maandiko yanasema Gabrieli akaachiliwa kuleta baraka, kuleta jawabu la maombi ya Danieli. Lakini palikuwa na mkuu wa Ajemi aliyekuwa anakaa katika anga hizo. I think tushaifundishana kuhusu principalities, lakini nitarudia tena siku moja ili tuelewe. Wakuu wa anga aina nne, kazi zao zile wanafanya, wanaozuia maombi, wanaozuia vitu vya watu. Sasa maandiko yanasema alipokuwa anakuja akazuiliwa.
Akawa resist asilete vitu. That's why nikakwambia kuna watu hapa vitu vyenu vilishaachiliwa kitambo, lakini katika ulimwengu wa kiroho vimezuiliwa. Utumishi wenu ulishaachiliwa, lakini umezuiliwa. So yule malaika akazuiliwa asilete ujumbe wa Danieli. Danieli akazidi kuomba, Danieli akazidi kuomba. So Mungu akashangaa, huyu mtu nimeachilia, imekuwaje? Mbona anazidi kuniomba? Ndipo akatumana Mikaeli wa vita, akakuta Gabrieli amezuiliwa asiweze kufika kwa Danieli. Wakaleta vita, akaachiliwa. Si Mungu atupatie vita leo ili vitu vyetu viachiliwe? Maana kuna watu promotion zao ziko katika anga, kuna watu breakthrough yao iko wazi, kuna watu maisha yao, huduma zao, vipawa, karama, resources, finance ziko katika ulimwengu wa kiroho zimeachiliwa, lakini zimezuiliwa, zimekuwa resist zisikufikie kwa wakati wa sawa. That's why the devil can resist anything ambayo italeta uzuri kwa maisha yako if you are not careful. Spirit ya resistance inakuja pale kupatiana watu discouragement ili uvunjike moyo. Sasa Danieli angelivunjika moyo, jawabu lake lingelibakia katika anga. There are many believers wameomba wameomba, lakini hawajibiwi. Si kwamba hawakujibiwa, hawakuwa na njia ya kufungulisha anga. Maana there is a way you can pray to unlock your heaven. Unafungua anga yako ili vilivyo katika anga vinaachiliwa kwa mikono yako. Lakini sisi tumejua kudai, Baba nadai nadai. Kweli utadai vitaachiliwa, lakini hatujajua kufungua malango. Maandiko yanasemaje? Nitalegeza viuno vya wafalme na milima iliyoinuka ikasawazishwe. Na anasema kwanza, nitalegeza viuno vya wafalme wakufungulie milango ambayo haijawahi fungika, na milima iliyoinuka isawazishwe, na malango ya shaba yakatwekatwe, yavunjwevunjwe, na malango ya chuma yakatwe, na upewe hazina iliyo gizani na sirini. That means ya kwamba there are things zimekuwa hidden, ziko katika siri na ziko katika giza, lakini you need reinforcement ya kiroho uweze ku break those doors, uweze to break those limitations, those resistance, ili zifunguliwe uanze kupokea. Na hiyo ndio force tutatumia leo. Nimekuambia mwezi huu Mungu amenipatia hiyo pattern ya kufanya ibada mara tatu kwa mwezi, kwa wiki. Leo, kesho na kesho kutwa. Tuesday, Wednesday na Thursday, every lunch hour siku tatu. Na Mombasa ni Wednesday jioni, Friday na Saturday for this whole month. Alafu fuatilia tu uone kile Mungu atakufanyia. Nasema fuatilia uone kile Mungu atakufanyia. Kwa sababu alinipatia na scripture, watakaoamini na kutii watakula mema ya nchi. That means it's about believing. Na wale ambao tunakuja hapa saa 4 kamili kuomba mchana. Leo tutakuwa hapa kwa mkesha. Tutakuwa tunafungulisha anga zetu mpaka tujiachilie na familia zetu. Hakutakuwa na resistance katika familia yako. Kwa mume wako hakutakuwa na resistance. Kwa watoto wako hakutakuwa na resistance. Kwa finance yako hakutakuwa na resistance. Bwana atavunja hiyo barrier, atavunja hiyo nira. Wale mnastahili kuingia kwa uponyaji mtaingia. Mnastahili kuingia kwa mafanikio mtaingia. Mnastahili kuingia kwa ndoa mtaingia. Kila aina ya resistance zitaanguka kwa sababu tunaamini Mungu aliye hai. Sasa maandiko yanasema Danieli akazuiliwa. Kumbuka Danieli vile anaomba. Maandiko yanasema yeye ni Myahudi, alikuwa anaomba asubuhi, mchana na jioni. Na si maombi ya kawaida. Danieli alikuwa amejawa na Roho Mtakatifu. Na ndio maana alikuwa na the spirit of excellence. So this man anaomba hivyo akiwa anaongozwa na nguvu ya Roho na maombi yanazuiliwa. What about us? Nataka ujiweke katika hiyo nafasi. Kama Danieli anaweza akazuiliwa, kama Paulo an apostle of Christ amesema mimi mfungwa wa Kristo, anatembea na nguvu ya Mungu, anatembea na ishara na maajabu, na malango yake yanazuiliwa asiingie. What about us? Haleluya. Yes, sisi kama Musa anaongea na Mungu face to face, anatamkiwa na Mungu na Farao anamzuilia kile anachosema, anasema waachilie watu wangu, anasema si hawaendi, watabakia hapa hapo wanitumikie. What about us?
That's why we need the reinforcements ya kutoka kwa Mungu. Tunahitaji nguvu ya Mungu ili tusisi kuzuiliwa, maana inaweza kuwa mahali ulipo si kwako, hapo uko tu kwa sababu umezuiliwa. Maisha unaishi si yako, hata fedha unazopokea si zako, uko unastahili kupokea zaidi ya hiyo. Are we ready to pray? Are we ready to pray? Nataka